Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Watoto mambo, watoto mambo. Ndugu zangu viongozi wote mliopo hapa, wasanii, baba padri, Sister Rosalia, waheshimiwa madiwani, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni sana kwa kujumuika nami katika siku hii ya leo ambayo ni siku ya kipekee katika maisha yangu, nikimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyonijalia mpaka kufikia katika umri huu wa leo. Lakini pia nimechukua fursa hii siku ya leo kwa kutambua kwamba tupo katika mwezi wa toba, lakini na mimi imekuwa desturi yangu kila mara ninapokuwa na jambo, kuanzia siku ya wapendanao na siku ya harusi yangu nilikuwepo hapa, na siku kama ya leo huwa nazitenga maalum kwa ajili ya kuja kuisherehekea sherehe hiyo pamoja na watoto wa kijiji cha Matumaini, ambayo imekuwa ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu padri mlezi pia hata mimi ananifahamu vyema tangu utoto wangu na ni sehemu ya malezi yake pia. Kwa hiyo nimejisikia faraja kuwepo hapa siku hii ya leo. Nawashukuru sana wote mliojumuika nami kuja kuungana nami katika kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Niwaombe tu kama wanajamii tujenge utamaduni wa kuwakimbilia watu wenye mahitaji. Tumekuwa tukifanya hanasa nyingi sana huko. Leo ningeweza kuamua kukodi ukumbi, nikanunua vitu vingi, vyakula vingi, watu wakala, lakini mwisho wa siku unajiuliza umekuja duniani kwa makusudi gani? Na ndio maana hata keki yangu hapa mkiona imeandikwa maneno ya Kilatini, inasema ni de Populo Servorum. Kwa Kiswahili maana yake ni mtumishi wa watu. Mimi wakati nawaomba kuwa kiongozi wenu hapa, nilikuwa nawaambia kwenye kampeni kwamba nimekuja kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa mimi si kiongozi, lakini mimi ni mtumishi. Kiongozi anatoa maelekezo, lakini mtumishi anaweza kaagizwa. Mimi niko tayari kuelekezwa na wenzangu, lakini kwa lengo tu la kusaidia kuleta tija katika uongozi wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo siku ya leo. Nimshukuru sana mama yangu mzazi na dada yangu na wote mlionikimbilia siku ya leo. Mmeonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Na nimefurahi kuwepo nanyi kipekee kabisa wasanii mliotoka Dar es Salaam ambao kesho najua mna tamasha lenu, Jux, Ben Pol, Barakah Da Prince na MC Pilipili, ambao kesho tutaungana pamoja. Na kwa wale ambao kesho mtapata nafasi ya kuja pale Royal Village, tukio la kwanza ambalo tutalianza la ufunguzi ni itakuwa ni nyimbo ya ufunguzi ambayo nitaimba mimi mwenyewe. Kwa hiyo kesho nitaanza kwa kuimba mimi mwenyewe nyimbo ya Kigogo nikishirikiana na Jux na MC Pilipili pamoja na Ben Pol na Barakah Da Prince. Kwa wale ambao watapata nafasi mje kesho muone. Kwa kiufupi ni kwamba nimefarijika sana. Tunaendelea kuombea kwa Mungu Baba Padri pamoja na Sister Rosalia, kwa moyo wenu na masista wote na watu wote ambao mnahudumia watoto hawa. Mungu aendelee kuwajalia upendo, afya na baraka tele katika kuifanya kazi hii. Na mimi kama mbunge wa eneo hili, lakini kama kiongozi pia, naahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kukabiliana na majukumu mbalimbali. Nafahamu kabisa kwamba mnatumia fedha nyingi hapa na sasa wafadhili sio wengi sana, kwa lazima sisi tujitahidi kama wanajamii kuendelea kuwasaidia watoto hao wenye mahitaji. Baada ya kuyasema hayo, nakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja.
Haya, hiyo hapo inakwenda, hiyo hapa inakwenda.
Ya kwanza hiyo, ya pili.
Ana rudi nyuma,
Huo ni moto wa Kichina.
mwache arudi nyuma. We nani yeye anaogopa, acha rudi nyuma.
Ya Kichina mwingine Kichina.
Ndio hivyo, wanawake nyingine itakaa. Haya,
Kibiriti cha Kichina, nani mishumaa ya Kichina.
ngoja tumsaidie mwenyekiti basi jamani. Haya,
Sasa naomba tuimbe happy birthday to you watoto.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Anthony, happy birthday to you,
Imba, imba, imba. Tena happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Anton.
happy birthday to you.
Anakata keki, mshangilieni sasa bwana.
Inasikika sasa, inasikika.
Yeah, yes. Makofi watoto, makofi watoto, makofi watoto.
Haya, makofi, makofi, makofi.
Na maka haya nini mama machai.
Ya, nimefurahi sana leo kuweza kuwepo of course na kwa ajili ya birthday ya mheshimiwa mbunge wetu ambao ni nzuri. Unajua birthday kama hii, yani unajua hata tunavyoshangilia unakuta keki hapa na sisi tumekuja, we are very excited, safi. Unajua kuna yale mambo ya kumwagiana maji yale sijui ama ya surprise. Unajua kuna baadhi ya makabila mfano wa Kuria. Unajua una ndugu yangu mmoja alikuwa ndo Baba Boke. Sasa Mama Boke anataka amfanyie hivyo. Unajua mzee amerudi amechanganyikiwa na stress. Kwanza akazima taa. Hapa alipozima taa wakati mzee ndo kashaingia, mama akachukua maji. Hapa akamwagia pwa. Sasa niambie na yule mzee ni Mkuria alipokuja kugeuka. Lakini kitu kama hichi is very nice, very nice. Nataka niwakaribisha ambao nimeambatana nao kutoka Dar es Salaam. Of course tulikuwa tufike jana, lakini kwa ajili ya uzito wa shughuli ya leo nikaona kwamba tuweze kufika, tukaona kwamba tuweze kufika leo pamoja na wenzangu. Sasa nataka kwanza niweze kumleta Barakah Da Prince. Makofi kwa Barakah Da Prince. Watoto mnamjua Barakah Da Prince eh? Wimbo gani unajua kwake? Njoo, hebu sogea, sogea, sogea.
Mpe Monica tena anataka kwenda kuimba kwenye kwaya yake.
Ah, huyu Monica ataenda. Luka, Luka, Luka Monica.
Anataka aimbe wimbo amsikie na yeye ili waweze kumchukua akimaliza form 4.
Eti, hebu jaribu tuone.
Haya, Monica,
Wimbo wa Barakah Da Prince ninaofahamu sana na ninaupenda unaitwa Siwezi.
lakini unaweza kuimba. Haya, nisikie. Tuone haya. Unaweza kweli? Haya,
Umenipa donda ndugu, donda ndugu ni ngumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, nitamkufuru Mola. So unajua umenipa maumivu sugu, maumivu sugu yasokwisha yote.
Mpe mkono, mpe mkono. Makofi jamani mengi sana. Hebu pale kwenye chorus pale. Lelelelele.
Sitopunguza mapenzi nawe, kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi, nitaufariji moyo. Sitopunguza mapenzi, kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi, nitaufariji moyo.
Tuongeze makofi. Baraka karibu.
ndio hivyo tunavyowalea watoto wetu, sio mchezo.
Heshima yenu wakubwa, wadogo zangu, marahaba. Si tuna onyesho ambalo tunalifanya kesho, show kati yangu mimi Ben Pol na Jux na MC Pilipili, na kuna watu wengine wapo njiani wanakuja. Ilikuwa tufike kesho, lakini kwa sababu ya hili tukio la leo tukaona bora tufunge safari usiku wa jana ili tuweze kujumuika leo na wadogo zetu hapa na ndugu zetu pia. Tuliguswa na hili jambo kwa sababu hawa ni wadogo zetu na ni Watanzania wenzetu na wanahitaji tuwe nao karibu, kwa sababu sometimes kuwapa counseling na kuwapa moyo na kuwafanya wajue kwamba anytime wao ni washindi na wanaweza kuwa washindi. Kwa hiyo tulivutiwa sana na mwito wa mheshimiwa hapa Anthony Mavunde, na tukamwahidi kwamba tutaweza kufika on time kabisa tuweze kujumuika naye katika tukio hili la kipekee, kwa sababu ni tukio ambalo linampendeza hata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa hapa. Mimi kwa mara ya kwanza nimefika hapa. Inapendeza, watoto wazuri wanavutia, wana nyuso ambazo zimejaa tabasamu, inapendeza sana. Nimefurahi na nashukuru sana kwa ukarimu wenu na kwa wote ambao tumekuwa hapa pia. Asante.
Sasa Baraka ungejaribu hebu kutuimbia kidogo kama ni huo wimbo uliotoka huu mwingine. Kidogo angalau.
Umenipa donda ndugu, donda ndugu ni ngumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, nitamkufuru Mola. Unajua Umenipa maumivu sugu, maumivu sugu yasokwisha yote, sababu ya kukupenda we. Sitochoka kukuombea kwa Mola akuzidishie baraka, hata kukupenda wewe sichoki. Najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, make najua nilijipa imani mwenyewe, ipo siku tanithamini. Asanteni sana.
Makofi jamani kwa Barakah Da Prince. Baraka, mpe mkono mheshimiwa. Na Barakah Da Prince kwao ndio mweupe. Wanamuita white. Ana kaka yake ni mweusi. Kaka yake Baraka ni mweusi kiasi ambacho akipakata mtoto, mtoto analala anajua usiku umeingia. Sasa nataka nimuite kijana mwingine ambaye naye sauti yake inapendwa sana na mwili wake pia ni six pack kama mimi. Anaitwa Jux Juma. Makofi kwa Jux. Nani anajua wimbo?
Monica yeye
Monica yeye? Father Vincent, Monica ana kwaya yake au yuko vizuri?
Anaitunga tunga hivi.
Huyu aondoke nao tu hawa father. Eh?
Wewe.
Ah, sawa sawa. Naona hata Sister Rosalia anataka atokee dirishani. Kwa hiyo asiondoke.
Asome amalize.
Asome. Haya.
Mpaka form 6 tu haya.
Jux ndo mwanamuziki ninayempenda. Kwa hiyo najua nyimbo zake nyingi.
Oh my gosh.
Kwa hiyo nitaimba wimbo wake mmoja ninaoupenda kuliko wote unaitwa Nitasubiri.
Haya wewe subiri tukimaliza form 4. Haya, kimya, haya noti inakuja.
Nakupenda baby, nakupenda wewe, ndani ya mtima wangu mama, uko wewe mwenyewe, nipo mbali nawe, sipo tayari nikukose wewe, nipo tayari wanipige mawe, nitasubiri niwe mimi nawe, ushanifanya niwe mental, mental, hata chakula sikitamani, I wish ungekuwepo, epo, cheze cheze wote wangu mwandani, ushanifanya niwe mental, mental, hata chakula sikitamani, I wish ungekuwepo baby.
Haya, asante na. Wallahi lazima anajifunza wapi wimbo.
Safi sana, makofi jamani. Safi, karibu. Ngoja pata na picha sababu na ndugu zetu wa Millard Ayo wapo hapa.
Haya.
Bwana Michael Msombe. Haya.
Haya Monica, I say. Jamani, kama mtu atataka kuoa baadaye nipatie lazima tupange.
Naweza kusema heshima yenu wakubwa, wadogo zangu, mko poa? Mko fresh kabisa, si ndio? Cha kabisa nashukuru kwanza kwa upendo ambao nimeonyeshwa na Monica hapa. Yaani nimeshangazwa sana, unajua. Hii inanipa sana moyo na kujua kama kazi tunaoifanya pia kuna watu ambao wanaithamini. Na kikubwa sana kama alivyosema Baraka, tulikuwa tunatakiwa tuje kesho kwa sababu tulikuwa tuna show, ila mheshimiwa kwa kuwa karibu na sisi na ni mtu mmoja ambaye ni mtu ambaye anatusikiliza sana sisi mawazo yetu, ni kiongozi ambaye anatupa nafasi kusikia pia mawazo yetu. Tunaongeaga naye kama mtu tunataka tufanye kitu hichi na hichi, na akasema mi birthday yangu nataka nisherekee, niende nikawacheki watoto nikasherekee nao, ndio hiyo birthday yangu iko hivyo. Nikasema sio mbaya, hata sisi ni idea nzuri kuambia ndugu zangu, ikatugusa sana. Tukasema hata sisi tunaomba tuungane na wewe mheshimiwa tukafanye hicho. Kwa hiyo jana tukatoka usiku tukaja, ndio kama hapa. Nimefurahi sana kuona watu wanaonekana wana furaha sana sana sana. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi kimenifurahisha. Yani si mko fresh kabisa hapo hizo. Mimi nitasubiri, usilie mama, nitakuona tena, usijefanya visa mina. Bwana napenda sana.